Kuna wadudu fulani wengi kama nane hivi wanasumbua watu bila sababu za msingi. Yaani kuna watu wamekaa tu pale ni CEO bodi, alafu wana draw hela za serikali unnecessarily. Tukapambana, yaani ilikuwa ni mgogoro mzito. Nikasema nitafanya alafu tuone.
Mheshimiwa Waziri, mimi natoka Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwenye andiko tumependekeza tutengeneze Business Facilitation Act. Sasa katika mtizamo wa Wizara ya Viwanda na Biashara ambao ulikuwa nao ni kuwa na National Trade Act ili kuweza kuishika vizuri sekta ya biashara, kuisimamia kadri jinsi ilivyo fragmented, iweze kuratibiwa vizuri na kuepusha changamoto ambazo zinajitokeza za kisheria ambazo zinaibuka kila sectorial ama departmental inaibuka na sheria. Sasa tukiweka hii Business Facilitation Act itakuwa tena ni sheria nyingine kati ya zile ambazo zipo. Kwa hiyo proposal yetu tuwe na National Business Act ambayo ina supersede na kuweka msisitizo mzuri wa uratibu wa shughuli za kibiashara kwenye nchi kwa urahisi zaidi. Maana unashangaa halmashauri imeibuka na sheria hii, unakuta mtu mwingine kwenye sekta nyingine anaibuka, iwe madini iwe kilimo, confusion. Alafu mwisho wa siku tunatengeneza crisis. Alafu wizara mwenye dhamana anabidi aje atafute suluhisho. Kwa hata wadau wetu wa sekta ya biashara ambao wako private sector wanakumbana na hivyo vitu, unakuta tunafanya kazi badala ya kuthink strategically kuisaidia sekta, unaanza kupambana, mbona hii sheria imetungwa huku imetungwa huku. Kwa hiyo thinking yetu ya wizara ni kwamba tuwe na National Business Act ama National Trade Act ambayo itasupersede na kuweza kuratibu shughuli za biashara kwa uzuri zaidi. Kuna yale maeneo ambayo yamezungumzwa ya merging. Hoja ni nzuri, lakini concern kwamba you have to tufanye study ya kutosha ya kujiridhisha ili tusije tukaleta confusion baadaye. Kwa mfano ukija hii ya trade na TanTrade na TISEZA, ideally ni nzuri, lakini angalia functionality za hizi taasisi. Kule ni trade promotion, huku ni investment. Kumbuka investment, moja ya malengo ya nchi kwenye dira ya 2050 ni kuhakikisha kwamba sekta binafsi inafanya vizuri na sisi tuweze kucapture FDI kutoka nje zije nchi. Sasa huyo mtu tena unampa jukumu la kupromote trade. Inawezekana tukampunguzia ile concentration alitamaniwa awe nayo katika nchi. Proposal inge thinking kwamba hizi ziwe zikuwa coordinated vizuri, zioperate, zicomplement kila mmoja ili kuhakikisha kwamba tunawezesha biashara hapa nchini. Ukija ile ya TBS na WMA, kuna mwingine jukumu lake ni kutengeneza standard ambayo na component mojawapo ya kuhakikisha anaweka standard ya measurements. Kwa hiyo tuna confusion hapo, lakini ni ndogo sana ambayo inahitaji hizi taasisi hizi ziwe coordinated vizuri kuweka hiyo line ili kufacilitate trade kwenye measurement. Ni muhimu sana. Kuna kitu kinaitwa consumer protection. Ukimpa TBS jukumu hili lingine kubwa, kumbuka sasa hivi kuna swala la, kwa mfano mheshimiwa unalijua kwa sababu uko kule bungeni, Rumbesa. Ile ni shughuli ya kutosheleza, inahitaji mechanism kubwa. Sasa katika haya mambo lazima na shauri kama itawezekana ifanyike a deep study, tujue pros and cons, ili tunapoenda kwenye biashara tukubaliane kwamba huu ndio mwelekeo mzuri. It's a very good idea, lakini tunahitaji kujiridhisha na maamuzi hayo. Jambo moja la muhimu sana, kuna kitu tunaita data governance limezungumzwa hapa. Wizara ya Viwanda ni moja ya ingredient kubwa kwenye sekta hii ya sekta binafsi katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na data ya kutosha na kutoa strategic view na position za serikali katika maendeleo yetu kwenda 2050. Sasa tulipopitia ile document tukagundua kwamba role ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwenye hii component haikuwa clearly stated. That means ile fragmented iliyopo ya data kwenye sekta ya biashara na viwanda tutashindwa kuicapture kwa kushirikiana na wenzetu wa TISEZA. Kwa tutakuta wote TISEZA na sisi wote tumening'inia, hatujaicapture kwa sababu Wizara ya Viwanda ambaye anasimamia sekta hii kwa upande mwingine angepewa hiyo role. Na kule tushaanza National Industrial Mapping System ambayo tayari ishakusanya mikoa ya kaskazini na kanda ya ziwa. Ukibofya hapa, Mheshimiwa Waziri, unajua hichi kiwanda kiko wapi kwa GPS na kila kitu.
Sasa hiyo information kama hujairecognize kwamba kuna role inatakiwa iwe play na Wizara ya Viwanda na Biashara kule, tutabaki nje ya lupo. Afu TISEZA na serikali tutashindwa kuagree kwenye ile perspective ambayo tunaitaka. Lakini lingine kwenye role ya governance ya private sector.
NTT mmezipata hizo? Sawa.
Kuna ile role ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwenye kusimamia sekta binafsi ambayo ni muhimu sana, na moja ya issue ambayo wanairaise sana ambayo na sisi tunaiona ni viable, lazima tuwe na ile kukumbuka hapa chini karibuni hapa tuliweka katazo lile la biashara kwa sababu tunataka wananchi wa Tanzania waown uchumi wao kwa sehemu kubwa, ili influence na effect za nje zisituathiri sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe, tulikuwa na mchakato unaendelea serikalini tukamilishe ile sera ya tunaita nini, ya sekta binafsi ile tuikamilishe kwa hiyo ni moja, lakini kuna ile nyingine ya nimeisahau, iko chini ya ofisi ya waziri mkuu. Tunatunga sera ile ya kuhakikisha tunaita nini, neno limetoka zuri, ile ya kwamba kwenye kukiajiri watu fulani ama unapofungua biashara ama uwekezaji kwenye madini kuna pasenti fulani inatakiwa iende sekta binafsi, ile tunaita nini? Local content. Ile Local Content Act wenzetu wanatamani ikamilike. Ikikamilika ile kwa sisi serikali na wadau wote, ndio sasa tukamilishe tuje na sheria ya National Trade Act ambayo italinda, lakini at the same time kuvutia uwekezaji kutoka nje. Haya mambo tukitengeneza tutaaminika na hatimaye wawekezaji wengi watakuja nchini na biashara ndani itasimama vizuri. Kwa maana local content itasaidia pia kutoa fursa kwa wazawa kumiliki uchumi wao na kufanya vizuri shughuli za biashara bila kuwa interfered na mazingira ambayo yanaweza kuleta ushindani usio sawia. Asante.
Nadhani una hoja, unaona ulivyo argue ile ya TanTrade na TISEZA, ume argue from the functional point of view. Kwa hiyo nyewe bahati nzuri nyewe wataalamu mtakuwa na muda wa kutosha kudebate hii, lakini nataka nikupe mifano miwili. Always kwenye mabadiliko kuna kuwaga na a lot of doubt. Mimi nataka nikupe my personal examples, two examples, wengine watakuwa hapo. Zamani hapa Dar es Salaam kulikuwa na mtu anaitwa DAWASA na DAWASCO. Mmewahi kusikia? Nilipoteuliwa kwa katibu mkuu mwaka 2017 nikakuta hayo madudu mawili. Katika miezi yangu mitatu ya kuwa katibu mkuu ilinipa headache kubwa sana. I could not understand what is going on. Nauliza wataalamu, kila mtu anahalalisha. Akasema yani hii DAWASA ni muhimu, hujawahi kuelewa. Yani bila DAWASCO maji Dar es Salaam ni tatizo. Nikaongea na waziri wangu, we made the decision to merge DAWASA na DAWASCO kuwa one entity. Ilikuwa ni mapambano makali. DAWASCO walikuwa wanakaa, DAWASA walikuwa kule Mwananyamala, DAWASCO walikuwa wanakaa huko wapi sijui, gerezani huko. Tukapambana, yani ilikuwa ni mgogoro mzito, lakini bahati nzuri waziri na katibu mkuu tulikuwa tumeshaamua na Mheshimiwa Rais akabariki. We merged DAWASA na DAWASCO. Kuna kitu kilitokea. Wananchi wanajua hata kama kulikuwa na DAWASCO hapa. Things are moving smoothly, lakini walivyokuwa wanahalalisha wataalamu wakasema huyu naye katoka wapi? Katoka zake chuo kikuu kwa mambo ya elimu na injinia maji wapi na wapi. Nikasema nitafanya alafu tuone. Tukafanya, tukawaunganisha, it became a bigger entity, much more efficient. Baadaye wakawa wanafurahia. Wakati naanza mchakato wa kuunganisha EPZA na TIC, mimi nimefanya hiyo, nimefanya nilikuwa waziri wa hii sekta. It was a huge issue. EPZA walikuwa wanasema kwenye meza. Anakwambia yani hapo naharibu vipi? Wakaja wazee waliostaafu. Waliostaafu walikuwa walifanya kazi EPZA kule na TIC. Wakasimama kwenye meza wakionyesha ubaya wa kuunganisha EPZA na nani? Na TIC, jinsi ambavyo hali itakuwa mbaya. Mimi na katibu mkuu wangu na wataalamu wangu tukabeba tukapeleka proposal, Mheshimiwa Rais akabariki, tumeunganisha, inaitwa TISEZA. Kuna kitu gani kimetokea? Kwani TISEZA nyewe si mnaijua? Do you miss TIC out EPZA? Kuna kitu kimepungua? Sasa hivi for the first time hiyo EPZA Miaka 20 imejenga Benjamin Mkapa moja ipo pale Mabibo. Full stop. 20 years. TISEZA ambayo tumeanzisha juzi already in a number of industrial parks within 3 months. Kwa hiyo ni woga tu. Tulipewa hapa, tulipewa kuunganisha taasisi 10 na kitu. Kila waziri alipewa, of course, kila aligawiwa, wengine huko wapi huko. Mimi nilikuwa waziri wa viwanda na biashara, nitaka niunganishe SIDO, niunganishe Kamatech, kuna wadudu fulani wengi kama 8 hivi wanasumbua watu bila sababu za msingi. Bahati mbaya nikawa nimetoka kabla sijamaliza mchakato, lakini nilikuwa nawaunganisha hapa hapa. Yani kuna watu wamekaa tu pale ni CEO body, alafu wana draw hela za serikali unnecessarily. Kwa my friend, bahati nzuri TanTrade wakati naunganisha EPZA na TIC sikuwa na mamlaka. Hada ningekuwa na mamlaka saa hizo angekuwa taasisi moja, pengine jina lisingekuwa hilo. Kwa sababu as we speak, mimi hapa soma instrument vizuri. Sasa hivi export promotion ipo pia kwenye mipango na uwekezaji, international trade ipo pia foreign affairs, ipo pia wizara ya viwanda na biashara. Kwa hiyo tuangalie a bigger picture ya nchi na serikali kwa ujumla wake. TBS ni Tanzania Bureau of Standards. Ondoa neno TB, bakisha standards. Weight and measures, it is a standard. So you can have a department within TBS ikidili na hilo jambo. Sio lazima uwe na taasisi. Unakuwa na TBS hapa anashughulikia rumbesa unaotaka hiyo, hapa anashughulikia maji, hapa anashughulikia you have one entity. Tatizo Tanzania tunataka vitaasisi vidogo vidogo vingi, vinaleta usumbufu mkubwa kwenye biashara. Hiyo kitu tumefanya study, World Bank wameonyesha study. Tanzania ni miongoni mwa nchi katika bara la Afrika wenye too many regulatory authorities with conflicting functions. Kwa wataalamu wetu, open up your mind na muargue sio kama sector, argue as a government. Chukulia, angalia picha pana hapa juu hapa, angalia picha pana zaidi. Hatuwezi kwenda popote bila economic freedom. Economic freedom comes with freedom to business. Nchi yoyote ambayo imebana uhuru wa kufanya biashara imetengeneza geti la uhakika la kwenda kwenye maskini. Kuondoka kwenye maskini, hatua ya kwanza ni uhuru wa kufanya biashara. Tusipolielewa hili, tutaandika dira 500, tutabaki hapa. Kwa hiyo hii mtajadili wataalamu, na mimi sisemi msijadili. Hii baada ya mkutano huu, hii inaingia kwenye sekta, kwenye mfumo wa serikali. Kwa hiyo wataalamu wetu wote mtajadili, lakini nilikuwa naomba kwenye mjadala muwe na mfungue, open up mind. Na ndio maana nimeexcite ile mfano wako uliotoa wa TanTrade na TISEZA, ile function ambazo it makes a lot of sense kwamba okay, mengine we need TanTrade to continue doing what they are doing. Mkienda hivyo tutashawishiana, lakini tusiende kwenye ile sasa wizara itakuwaje? Na mimi nipo leo waziri wa mipango na uwekezaji, kesho juu niko wapi? Pengine sio waziri au nimeenda kwenye wizara nyingine. Halafu sasa unaambiwa walikuwa wanagombana mawaziri wawili hapa, kila mtu ameshikilia cha kwake, rais akaamua kwa swap. Haya, wewe nenda pale, nenda huko, akamuuliza bado na msimamo ule ule? Ah, unajua mheshimiwa. Kwa hiyo tuangalie a bigger picture, a bigger picture. Na hizi taasisi rais anaamua kuziweka popote tu anytime. But anyway, otherwise I'm just challenging you. Otherwise mchango wako ni wa maana sana. Lakini nataka tu wataalamu open up mind yetu. Lakini focus yetu kwa kweli tufungulie biashara. Na wataalamu wetu kila siku nasema hebu jaribu anzisha ka biashara. Anzisha biashara tu. Wataalamu wote anzisha ka biashara kadogo. Anza kusajili BRELA, anza kufanya biashara. Alafu turudi kudiscuss hapa. Utaona. Tuendelee.